Kwa dimba la vilabu bingwa bara Afrika na lile la dunia kule Ushelisheli, kocha David Lung'aho amedokeza kuwa mazoezi ya mapema yatawapa fursa ya kuepuka makosa mengi ya kimsingi.
Timu ya kinadada ya mchezo wa vikapu ya Magereza inafahamu vyema uzuri wa kuwa mabingwa na jukumu lililopo la kuhifadhi taji hilo, na ndiposa wanadada hao wakaanza kufanya mazoezi yao miezi mitatu kabla ya kusafiri nchini Madagascar kwa dimba la klabu bingwa bara Afrika pamoja na lile la dunia mwezi Mei.
Tunahitaji kufanya mazoezi zaidi tukitarajia kwamba tutafaulu, na mazoezi hiyo hiyo ndio itatusaidia katika mashindano ya kombe la dunia.
Tayari timu hiyo imesajili wachezaji 6 wapya, watatu kutoka shule ya wasichana ya Lugulu, wawili toka shule ya Weaverbird ya Kitale na moja toka chuo kikuu cha Presbyterian. Hii itachangia pakubwa katika kuimarisha safu ya katikati kwenye mashindano hayo toka Aprili tarehe 2 hadi tarehe 15.
The girls, those seniors who have experienced more than us, they're really helping us. They're good, they're friendly.
Vilabu 16 toka barani vitashiriki, huku Kenya ikipata fursa ya kupeleka vilabu viwili ikiwa ni Kenya Prisons pamoja na Kenya Pipeline.
Nikaweza kupata wachezaji watatu ambayo wako na urefu wa kutosha, na pia washambulizi wengine watatu ambao wana spike from outside ambao pia tumeweza kuwasajili na tayari tumefurahishwa na hali yao ya mchezo.
Prisons ilishinda taji hilo mwaka jana baada ya kulaza Pipeline kwenye fainali jijini Nairobi. Victor Ogale, KTN Michezo.